Karibishe basi katika somo la kimataifa, na leo tunazungumza na baadhi ya kina baba, ya kina mama ambao wamo katika ndoa na wenza wao ambao wamependana mpaka wakatoleana mahari.
Asante sana.
So wala lalazimishana labda, lakini umempenda, njoo kwetu nitolee mahari, na yule pale nimekupenda na kuja kukutolea mahari. Lakini bisihaba, cha kushangaza, umo katika ndoa lakini bado macho yako hayatulii kaya ya mtoto wa sanamu, au macho yako yapo juu kama unakula tambi za Ramadhani.
Sijui
Inahusu bisihaba?
haihusu.
Hebu kwanza tulizungumze kwa pamoja, kwa sababu wewe umo katika ndoa na mimi nipo katika ndoa. Naamini mwenza wangu ambaye amenitolea mahari, mi nampenda, sina haja mie ya kumtolea macho mtu mwingine. Ile inakuwa ni nini? Kutomkinai ambaye umekuwa naye ama vipi?
Asante sana. Hiyo ni kuto kujielewa, kwa sababu ninavyojua, unapokuwemo kwenye ndoa unajua kama mimi nimo kwenye ndoa, na unajua ile ni tayari weye pale tayari unatafuta nini?
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Haswa.
Kustirika.
Ndiyo.
Sasa kinachokufanya kuwa wewe una mwenzio, kuwa yule mwenzio wewe kakukinai, wewe kwani ni usimkinai?
Mhm.
Yote kuto kujielewa na tamaa, kwa sababu kama si tamaa haiwezi kuwa mwenzio anahangaika, anajituma kwa weye, lakini weye unajitoa unatafuta kwengine.
Nashangaa mie na tamaa shoga yangu. Ehe. Sana. Mm.
Sasa na kule unakotafuta si kama weye anakuwa yule kakutaka, yule kataka kukuharibia bana, mpaka akijua mumeo kuwa yeye kama hivyo anakutumia message kusudi, anajua sasa hivi upo na mumeo, kakusudia nini?
Ndiyo. Kakutamani tu, anataka kuharibie.
Kukuadhirisha.
Ehe, akuharibie ndoa yako, na hata ukitoka mule katika ndoa yako sifikirii kama anakuoa.
Hakutaki. Na siku nyingine enda kusema saa huko mgonjwa yule, na mgonjwa kweli,
Maana nakasha kuona wewe huna akili, kwa sababu wewe upo katika ndoa yako, mumeo anakujali, anakuthamini, anaijali mpaka familia yako katika ndoa. Wewe tena unahadaika na vocha shilingi 2000, ndugu yangu, unahadaika na shilingi 10,000 ya mtandio, wakati yule ambaye anakupa kila kitu ndani ya ndoa, shoga yangu, unamuona si kitu.
akili finyu zile. Na hiyo mitandio unaletewa kwa mabegi kitu gani?
Nashangaa mie, ndio wale macho yao wameyatoa kama na fundi saa kapoteza nati.
Pole yako.
Mtu mwanamke bisihaba yupo katika ndoa, haridhiki, hajithamini, hajijali, tamaa mbele, mtoto wa kike.
Unajiita mtoto wa mjini. Huo mtoto wa mjini, mtoto wa ugonjwa, hujielewi,
Wewe umesikia mtoto wa mjini naye akawa yumo katika ndoa yake, akawa macho yake hayatulizani katika ndoa yake, kutojielewa.
kuto kujielewa. Lakini kama unajielewa huwezi kufanya, kwa sababu kwanza unakuwa unatia aibu na wanawake wenzio.
Ndiyo, na familia yako.
Unaonekana wewe umefanya jambo wewe, lakini wale ndio walivyo, kumbe ulivyo wewe peke yako, hujielewi na wenzio wote wanatoa kwenye kujielewa.
Unajua bisihaba, hivi tunavyozungumza kuna wanawake wenzetu wamo katika ndoa, lakini washafumwa na meseji za wanaume ambao hawajawaoa tele.
Ndio hiyo kutokujifahamu
Tena meseji kali kali, yani kuna meseji pengine mtu kakosea namba tu kaituma kwa bahati mbaya, lakini kuna mwingine yani meseji za kimahaba haswa.
kwa makusudi na kufuta hufuti, imekuwa kama unamfanyia mwenzio jeuri azione, kwa sababu kama unafuta haoni, lakini hujafuta kwa yule mwenzio unamfanyia jeuri au unamfanya kama yeye hajielewi, kuwa anatupa yake, anatupa wakati wake kwa wewe, lakini mwenzangu unajiona kama mtoto wa mjini, kumbe wewe si wa mjini, wewe unakuwa sie mgonjwa.
Alafu tena na nyingine ndio ndio ndio
Ule ni ugonjwa na ujinga unakuwa. Lakini ukijielewa sasa hufanyi mambo kama hayo.
ndio. Unaanzaje kufanya?
Nini?
Umemkinai mumeo kakutolea mahari, utamfanyia hayo tena?
Sasa siku moja
Wengine wanatumiwa zile message za kumkashifu mpaka yule mume wake yule, yani anaambiwa hicho kibabu chako kipo hapo kinaondoka lini?
anaitwa kibabu chako kinaondoka lini au kinaondoka lini? Kimekuwa kibabu tena.
Halo, kimekuwa kibabu tena shoga yangu, baada ya kupewa mkongojo tena kama babu kajukuu dunia nzima.
Unaona kama kamkuta anauza
We mumeo, yani mi naona pia anakuwa hawataki waume zao bisihaba, kwa sababu kama mumeo unampenda huwezi macho yako akawa hayatulizani katika ndoa yako.
hatari walai. Hawapendi, hawajipendi. Ni kwa kama
Utakaa na mumeo utarizika na umaskini wake ambao yunao.
wakati mlikubaliana, kwa sababu jambo lolote linakubaliana.
Masali umekubaliana kwa sababu mmekutana na anakwambia sasa mimi kazi yangu hii, kipato changu kwa siku shilingi ngapi? Kwa hiyo wewe ukitaka nikuoe, usipotaka tafuta riziki kwingine. Shoga yangu unakubali kwa mikono yako miwili. Tena ukifika pale mimi unasema mimi mume wangu hanitoshelezi, ananiachia sijui shilingi ngapi. Acha tabia hiyo, sio nzuri.
Au mume wangu hayupo kaondoka leo ya ngapi? Kwani hakukwambia?
Mume wangu mimi kasafiri, ndio.
Sikakwambia kama mimi naondoka nitafika miezi mitatu, mimi nimekubaliana.
Hata mwaka si mmekubaliana ya nini?
Sasa nini aibu?
Wanawake wenzetu, hebu tulieni katika ndoa zenu. Lakini bisihaba tumemzungumza mwanamke na hawa kina baba nao wana mitihani yao. Halo.
Oh, sijui.
Ha? Baba nakwambia yupo katika ndoa, kamtolea mahari mwanamke kwa yoyote anayotaka yeye, lakini sasa akishafika mule Akiingia ndani Bisihaba, simu zinazimwa. Simu imo ndani, unampigia simu mumewe imo ndani, simu haipatikani. Ukimuuliza nazima simu kwa sababu sitaki kukerwa. Hutaki kukerwa na nani?
Au nimechoka.
Au nimechoka.
Kumbe vile ana yake. Na kule alikotoka anasema kule mimi sijaoa wala sina mke
Ana yake, ana aibu. Umeona eh? Ala sina mtoto, mpaka watoto wake anawakana.
wala sina mtoto. Kwa hiyo anakana kabisa, hajui kama ile ni dhambi.
Aha. Dhambi tena kubwa
Sasa hivi ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu, ile wanalifanya kwa sana tu.
sana sana sana.
Unakuja kuambiwa sasa, kwani yule ana mke? Mbona sisi tumesikia hana mke, manake yuko sehemu fulani ana mtu fulani.
Umeona eh?
Kumbe hujui kama pale tayari ushabeba dhima. Na wakati una familia huishughulikii, una familia huipitii, una familia alimradi wewe umo tu kwenye utozobi basi, unadanga mpaka unadangiwa.
Na hali ndio
Nini? Maisha ndo haya haya bwana.
unatafuta nini? Halafu baadhi ya kina baba ambao wana vyombo vya usafiri Bisihaba, familia yake haipakii. Ndio hao tunaosema hawatulizani katika ndoa zao. Wewe una kipando, kwa nini usimpakie mkeo?
Anaona haya.
Na umemchagua mwenyewe, lakini kipando kile Bisihaba, kuna mtu anakitumia masaa 24, yaani akimdipu tu
Wewe ukimwambia anakwambia anachelewa, mimi ninachelewa sasa hivi na haraka, anaenda kupakia kimada. Wewe umeachwa pale, saa nyingine unaenda hospitali na mtoto, mtu wala hajali.
au umeona mtihani. Au mwingine anakwambia tia mafuta, lakini kimada huko hakitii mafuta, yaani inafanya ile kudipu tu, niko barabarani, huyu kafika.
Anaanzaje?
Hata kama anakula nakwambia funika, nitakuja kula baadaye. Hebu tulieni kina baba katika ndoa zenu, kwani si ndio mliotuchagua? Sasa mnahangaikia nini? Basi kama mnataka kuhangaika, uone wake wanne, tujue kama mna wake wanne, lakini kuliko kuwa na mke mmoja na vimada vitatu, jamani, mnatuumiza kwa sababu kimada tofauti Bisihaba na mke.
Sasa
Utapokuwa na mke, mimi najua pengine nina wenzangu watatu, najua sisi tuko wanne, riski najua pengine itagawanyika sehemu nne, lakini jamani, vimada vinaumiza.
shida yenu
Usikute mwanamme ambaye Bisihaba ana kimada nje, familia yake haishughulikii. Kimada kina nguvu,
10 kwa mmoja. Kuna wengine wana vimada lakini familia wanashughulikia, lakini kuna kimada kina nguvu.
kimada kina nguvu Bisihaba. Aha.
Hiyo hiyo unasema kweli,
Ehe, yani kimada kina nguvu kweli kweli. Yani yeye atakwambia kwake mi sina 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 sina, lakini akiambiwa na mchuchu mbio
kule hawezi kukosa asije akakimbiwa, kwa sababu anajali huku, siku akikerwa na mama watoto kule kenda.
tena. Aha. Mhm.
Kwa hiyo kule hawezi kukosesha
Ah ah. Mnakosea jamani, mnakosea jamani, tena mnatukosea sana wanawake jamani, kwa sababu sisi ndio familia zenu ambazo mmetuchagua, zinajulikana na familia yako na mimi familia yangu inakujua. Yaani sijisikii furaha kusikia pengine mumeo ana mtu sehemu fulani, au mumeo gari yake kapanda mtu fulani, au Vespa yake kapanda, au kliki kapanda mtu fulani, yaani kapanda pengine kaomba lifti sawa tu, lakini shoga yangu tena wewe imekuwa kama ndo yani yako sasa mwenyewe hana raha na.
yako.
Hebu acheni na nyinyi wanaume wenye tabia hizo, hebu acheni.